Kitabu cha Yoshua tulisoma jana, Yoshua sura ya 5 mstari wa 9. Naomba mkuwepo sasa, nianzie hapo. Kuviringishwa kwa aibu yako. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 kwanza mstari wa 9. Na nataka nisomea saizi. Yule mwalimu yuko wapi? Yule mwalimu yuko wapi? Hayupo. Wewe leo umependeza sana. Bibi harusi unanionyesha kwamba shughuli imeanza. Lete kiatu haraka. Wewe mtu tu akijitokeza tu hapa, mzee, kuna mtu kajirengesha hapa. Kiatu kinakuja. Usianze kusema ngoja tu. Ukishaona tu moyoni mambo yametiki. Mzee, kuna jambo hapa. Chukua Biblia yako mwanangu. Mwalimu teacher. Mstari wa 9 tu. Maiki iko wapi? Mbona mna roho nzuri?
Akamwambia James.
Unaona sasa. Mpigieni makofi. Anaka sauti utafikiri mama mchungaji. Bwana kamwambia James. Aje na mchungaji bwana. Haya, twende.
Narudia.
Ndio.
Bwana akamwambia James. Siku hii ya leo.
Siku hii ya leo sio kesho. Leo.
Nimeiviringisha hiyo aibu ya VICC.
Nimeiviringisha hiyo aibu ya VICC.
Iondoke.
Ningelikuwa Tabora moja ngeitika amina, maana naelewa. Siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya VICC. Bwana anasema ameiviringisha aibu ya VICC.
Iondoke juu yenu.
Iondoke juu ya watu wa VICC.
Kwa hiyo jina la mahali pale,
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa VICC. Jana nikasema aibu inapokuwa juu ya mtu hana ujasiri. Ni sawa baba? Aibu ikiwa juu yako ujasiri hauna. Kwa sababu utasimamaje kuongea wakati aibu iko juu yako? Kwa mfano mtu amefumaniwa, atakuwa na ujasiri? Kila wanapojaribu anajaribu kujificha ili asionekane. Hiyo ndio aibu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, baada ya kuokoka, watu wanatupa muda, wanasema hataenda popote, wanasema lile kanisa CVICC halifiki popote. Kwa wanatamka aibu juu ya kanisa hili. Lakini Bwana asubuhi ya leo amesikia kilio chetu, anaiviringisha hiyo aibu katika jina la Yesu aliye hai. Ukiona mwenzako hatajishughulishi na chochote, ametumwa na bibi. Siku hizi mbili, jana na leo, lazima tuviringishe aibu. Wangapi wako tayari aibu kuviringisha? Sijaona mikono hiyo. Wangapi wako tayari hiyo aibu iviringishwe katika jina la Yesu? Nauliza tena, wangapi wako tayari aibu iviringishwe? Sema haleluya. Haleluya. Wamenena mengi juu ya mtumishi, wamenena mengi juu ya kanisa, lakini kawaida ya Mungu ni kuondoa aibu ya mtu ili apate furaha. Kwenye biashara yako aibu lazima iondoke. Kama ulikuwa uuzi, nenda ukauze katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye mashamba yako nalima, lakini mpunga hautoki vizuri, tunaiondoa aibu kwenye huo udongo. Nenda kwenye mashamba ya makokoa ya kwako yalikuwa yapo na yana majani ya kijani, lakini hayapambi vizuri, tunaiondoa aibu kwenye huo udongo katika jina la Yesu aliye hai. Nenda ukafanikiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mwanzo nilisema jana 30, 22 na 24. Mwanzo 30. Mwanzo 30.
Kama hajafika nitasoma mwenyewe. 22 na 20 na ngapi? Na 4, naomba msikilize. Mungu akamkumbuka Recho au Raheli.
Amen.
Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, akafungua tumbo. Yaani huyo alikuwa tasa. Tayari na aibu ya nini? Ya utasa. Kuna mtu hajanielewa. Akapata mimba, akamzaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Bwana aniongeze nini? Bwana aniongeze nini? Sijakusikia. Aibu ikiondoka, Mungu anaachilia maongezeko kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa bado? Nasema aibu ikikuondoka, Mungu anaachilia maongezeko katika jina. Na yeye aliyekuwa tasa tayari ilikuwa aibu. Anatembea na aibu kokote anakokwenda. Na mdogo wake anamcheka, si mkakano wake, kwa sababu hana mtoto. Iko mtu anaongea naye? Mtu yeyote ambaye hana mtoto, niye ni mashahidi, huwa anachekwa. Wanasema anakula wewe, ananenepa tu, hamna kitu chochote. Ni kwamba aibu inakufanya uwe tasa. Maana ya utasa ni kutokuongezeka. Kuna mtu hajanielewa bado? Tunaposema utasa ni hali ya kutokuongezeka. Kwa huyu mama alikuwa ni tasa, hana watoto tayari, hana uwezo wa kuongezeka. Maandiko anasema Mungu akamsikia Raheli, akasikia VICC ya kwamba Bwana na asikie maombi yako asubuhi ya leo ili uweze kuongezeka. Kuna mtu anaongea naye aseme amina. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie bado aibu ipo au imeanza kuondoka? Haleluya. Apewe sifa Yesu.
Kuna mtu hajanielewa.
Unaweza ukaishi Kanani lakini fikra ziko wapi? Unaweza ukawa Kanani lakini mtazamo na mawazo yako yako wapi? Ninaondoa mawazo ya Kimisri Misri kwa jina la Yesu aliye hai. Ninataka mawazo yale ya kule Kanani. Bado wengine mawazo ya Kimisri Misri hawaelewi chokifanya. Nasema kwa jina la Yesu, ninaondoa mawazo ya Kimisri kuwa na mawazo ya Kikanani kwa jina la Yesu aliye hai.
Umenifurahisha baba.
Haleluya.
Takika binti kajana. Sasa unaona mabinti ambao ni wadogo tu hata wajielewi.
Tunayaondoa mawazo ya Kimisri Misri. Mshike mwenzako mkono, mwambie toa mawazo ya Kimisri Misri hapa. Mshike mkono kuna mwambie ni toa mawazo ya kuugua ugua. Mwambie wewe ni mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Sema wewe ni mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie wewe huna kisukari. Mwambie wewe huna ugonjwa wowote. Yesu amekwisha kukutoa Misri. Ananielewa? Sema fire. Hatuko Misri tena. Tumekaa tuko Kanani. Acha tufurahie maziwa na asali katika jina la Yesu aliye hai. Tuko kikanani Kanani. Umenibariki akina bro kule nyuma. Hiyo iko vizuri hiyo.
Sasa mtu amekaa tu hivi.
Mwambie hakuna wa kukuhurumia hapa. Anayekuhurumia ni mmoja tu. Huyo ndiye aliye na huruma peke yake. VICC lazima iongezeke tena. Aibu ikiondoka, maongezeko yanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo VICC iongezeke, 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 iongezeke kwa jina la Yesu aliye hai. Na mmoja aseme amina kama ananielewa.
Kuja leo kule kanisani kwako uwe uwage mkweli. Mnaabudugi hivi.
Ulivyo na live. Unajua, hebu mwangalie usoni, hata mwambie hivi kule kwenu mnaabudugi hivi kwenu? Mwangalie mkono, mwambie hivi. Mwambie tena hivi mnaabudugi hivi? Mchungaji anahubiri mpaka mnalala usingizi. Wengine wanaanza kukumbuka boyfriend na girlfriend.
Lakini hapa VICC mambo ni moto moto, mambo ni mbele kwa mbele. Ananielewa seme amina. Ya.
Sasa mshike mkono, mwambie usirudi tena huko, ndio umefika hivi. Mwambie kwamba tulikuwa tunakusubiria wewe, wewe ni mtu wa muhimu sana. Mwambie ni mtu wa muhimu sana wewe. Nitaimba kwaya na wewe, nitasifu na wewe, nitaomba na wewe, nitatembea. Imela. Na nyie hamwanzishiwi. Mkianzishiwa tumeanza. Barikiwe dada wa mie,
Umependeza Bwana. Jamani dada ya mimi jamani. Naona hata mic ilifanya vizuri.
Sasa
Haleluya.
Imela.
Mwanangu ya daktari, mahali ambapo aibu imeondoka, Mungu hajawahi kupaacha palivyo. Aibu ikishaondoka, lazima maongezeko yapatikane. Hivyo hapa tunaiondoa maongezeko, maongezeko kwa jina la Yesu aliye hai. Si mnamwona Raheli alipompata mtoto akasema, na Bwana na
aniongeze. Kuna watu hawakusoma kumbe.
Wangapi wanataka maongezeko mchana wa leo? Mko serious? Wangapi wanataka maongezeko? Ukinyosha mikono yako, ninatabiri kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye mashamba yako maongezeko, kwenye elimu yako maongezeko, kwenye ndoa yako maongezeko, kwenye biashara yako maongezeko, kwenye kazi yako maongezeko. Anayenielewa pige kelele, aseme amina. Kwenye kanisa lenu maongezeko.
Kuna watu wana akili.
Ukaongezeke.
Naona alikuwa anaitaka hiyo. Haleluya.
Alipopata mtoto
akajua tayari nimeanza pa kuanzia. Akasema Bwana na niongeze tena mtaji. Nimependa hiyo.
Lazima uwe na mtaji. Leo kwenye hiyo sadaka umeishika,
tunatafuta mtaji wetu.
Kwa sadaka hiyo uliyoishika leo, tutamwambia Bwana, tumefanya madhabahuni pako, tunataka maongezeko kwa jina la Yesu aliye hai, utuongeze.
Ucheke, unune, ulie, Mungu wa miungu atatuongeza tena
katika jina la Yesu aliye hai. Kutoka maturubaini
kwenda la kimataifa. Mzee wangu nakusalimu, umenifurahisha, yani nimesimama, nimekula shati hiyo nimeipenda, ubarikiwe sana. Yani umenibariki mno. Unajua kuna wazee wananielewa ndani. Mwambie mtu mwenyewe sura nyeusi hiyo, alafu bado cheki.
Aibu ikiondoka, ile roho ambayo ilikuwa juu yako hai utafutwe, Bwana kupe kibali. Binti zangu ambao hamjaolewa, Bwana wape kibali cha kuolewa katika jina la Yesu aliye hai, na iwe kwenu.
Sasa vijana kule wanafurahi, tumeona tayari sasa. Si ulikuwa hujaonekana, sasa wamekuona. Haleluya. Na Mungu unapofikiria humu ndani unashangaa namleta kutoka Dar. Hakuna waga. Jamani, mtaniombea, nahitaji maombi yenu. Ninaenda kutangaza kule Dar es Salaam. Wenzako naanza, jamani, Mwasongela si alisema maongezeko, wengine mlikuwa msikii.
Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Mbona yanakwenda hivi hivi? Ndio yanaenda hivi.
Naondoka na la usiku.
Wenye roho mbaya sasa.
Tulikuwa halafu yamekuja tu jana tu, hata sisi tulikuwepo. Swala la kuwahi au kuchelewa
liko ndani ya kuelewa nachokihubiri, na Mungu anafanya hivyo hivyo. Tutendee wako tayari na iwe kwenu kwa jina la Yesu aliye hai. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati
mtaelewaga tu hata kama mwelewaki.
Sura ya 2 mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema hivi: ndipo tukageuka.
Mtu mmoja aseme tukageuka. Sijakusikia.
Sema ndipo tukageuka. Tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuzunguka milima Seiri siku nyingi.
Wa pili sasa na upendo.
Bwana akanena na James akamwambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Oka, hakuna mzunguko tena. Roho Mtakatifu atakuelekeza. Tumezunguka kwa muda mrefu, miaka ya kutosha. Tumepata shida jangwani miaka ya kutosha. Tumezunguka tuko pale pale, tunazunguka tuko pale pale, lakini wiki hii ni wiki ya kumaliza mzunguko uliozunguka. Anasema geuka uelekee upande wa kaskazini. Walio tayari waseme fire.
Wawili unakimbia na watu wanakuita jina baya, hawajui ya kwamba uko kwenye mzunguko. Kuna kitu kimekukamata.
Mwambie haya ni majira yetu. Mwambie tambua majibarikie mwanangu. Mwambie haya ni majira yangu kama elewi. Haya ni majira yangu. Haujanielewa bado. Hujanielewa bado. Mshike ili akuelewe, mwambie haya ni majira yangu. Sema tena haya ni majira yangu. Mshike, mwangalie usoni ili aelewe. Mwambie haya ni majira yangu. Nimezunguka imetosha. Haya ni majira yangu. Aibu inaviringishwa. Haya ni majira yangu. Magonjwa yanaviringishwa. Haya ni majira yangu. Maneno niliyosemwa yanaviringishwa. Haya ni majira yangu. Sema haya ni majira yangu. Ninatoboa. Haya ni majira yangu. Sema haya ni majira yangu. Nami nasema pokea majira yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea majira yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa. Pokea majira yako, barikiwa mwanangu. Pokea majira yako. Ni majira, ni majira, ni majira ya VICC. Ni majira, ni majira, barikiwa mwanangu. Ni majira ya VICC. Haujanielewa ndio maana umenyamaza. Yako barikiwa mwanangu. Ni majira yako. Ni majira. Naongea na mwanamke na mwanaume. Nasema ni majira yako. Ni majira ya kuinuliwa. Ni majira ya uponyaji. Ni majira ya maongezeko. Ni majira ya kutendewa. Nasema ni majira yako. Aliye tayari nasema pokea. Aliye tayari nasema pokea. Aliye tayari nasema pokea. Pokea kuoa. Pokea kufanikiwa. Pokea kuinuliwa. Pokea kusomesha watoto. Pokea, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Tunafahamu kiangazi kikifika hakuna mvua kunyesha, na mvua ikifika kiangazi kinanyamaza. Nami nasema haya ni majira yetu ya mvua kunyesha ya baraka kwa ajili ya kanisa la VICC. Ni majira ya mvua kunyesha ya baraka, ya mvua kunyesha ya baraka. Kuna mtu hajanielewa bado. Ni majira ya mvua kunyesha ya baraka. Hiyo mvua ya baraka iwe juu yako, hiyo mvua ya baraka iwe juu yako. Ni majira ya baraka. Aibu ikiondoka, baraka inakuja.
Aibu ikaseme amina kwa Yesu aliye hai. Ubarikiwe binti yangu. Ananielewa seme fire ya. Upone. Wameyakamata ya majira, nimetumwa na Bwana na yadhungumzisha ya majira, yaachilie kwa jina la Yesu aliye hai, yakuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Ubariki, yaachilie kilimo chako kwa jina la Yesu aliye hai. Imetosha, tumezunguka. Imetosha, tumesemwa. Haujanielewa. Kila maneno yaliyotamkiwa mabaya na yafuta kwa damu ya Yesu. Barikiwe mwanangu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Kuna watu umetamkiwa maneno mabaya hapa, na ndio matokeo ya maisha yako. Wamekunenea mashangazi, si baba, si nani, si babu, lakini nimetumwa na Bwana kwa ajili yako. Ningelikuwa Tabora moja akasema amina. Nasema nimetumwa na Bwana juu yako. Kila maneno yaliyonenewa mabaya, kila chochote kilichonenewa mabaya yalikuwa ni majira, lakini majira yamefika. Hayo maneno na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, hayatakuwa na nguvu tena. Haujanielewa, ndio maana naiputa vibaya. Uko kwenye majira sahihi na uko kwenye kanisa sahihi. Mahali hapa ni mahali sahihi. Hata mimi ningelikuwepo hapa, ningeabudu hapa. Hapa ni mahali sahihi na ni eneo sahihi kwa ajili ya maisha yako. Anaelewa sema amina kama ananielewa. Yatosha kwa jina la Yesu aliye hai. Mlivyokuwa ukiwa, mlivyokuwa na machozi, mlivyokuwa mnalia, imetosha. Mlikuwa mnazunguka mlima, Bwana lete kicheko kwa jina la Yesu aliye hai. Tumezunguka, imetosha, imetosha. Nasema imetosha. Mtu mmoja aseme imetosha. Waliokuwa watuelewi watatuelewa. Nasema watatuelewa. Na nyie mliookoka katika semina hii msibanduke hapa. Hapa ni mahali sahihi, ni majira sahihi. Na wewe uliyekuja leo, hapa ni mahali sahihi. Yuko Mungu aliye hai, ananielewa. Sema amina kama ananielewa. Uliye na HIV hapo utaponywa, maana ni mahali sahihi. Ni amatayanda, ni maramasaka yanta. Majira sahihi, majira sahihi na wakati sahihi. Majumbe wa kinabii nasema mlivyozunguka vyatosha. Wanangu, mlivyozunguka vyatosha. Basi wefu wa vijana wa siezi, watoto, imetosha. Ni majira sahihi ya Bwana. Hatutaogopa tena. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio ya Bwana. Zaburi ya 46 ule mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na ni msaada unaonekana tele. Yapokuanika milima moyoni mwa bahari, sisi hatutateteleka, hatutayumbishwa. Tumejua Mungu aliye hai kwamba ni kimbilio na nguvu na msaada wetu. Yeremia 33 mstari wa 9 na 11. Thank you Jesus, the living sacrifice. 33, 33 Yeremia mstari wa 9 hadi 11. Furaha. Yaani mji huu wa Ngyeke utakuwa na jina la furaha VICC, na sifa na utukufu VICC ya mema yote ni watendeayo. Yaani kuna mambo yanaenda kutendeka, nao wataogopa. 10. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni katika miji ya Ngyeke na katika njia ya Ngyeke. Tangwe hamjanielewa, ndio maana mmenyamaza kimya. Narudia tena kama mtanielewa. Itasikilikana tena sauti ya furaha Na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemayo, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana wa majeshi. Wazise, wakati wana wa Israeli wamevuka kwenye bahari ya Shamu, wameenda upande wa pili, Miriam mwanamke akawa imeenda upande wa pili, wana nyimbo za shukrani wenye kumcha Bwana, waseme amina wenye furaha, waseme amina wenye kumcha Roho Mtakatifu, waseme amina walio na furaha, tena waseme haleluya ambaye aibu zimeviringishwa. Walisema bahari ya Shamu itatumeza, bahari ya Shamu itatumaliza, lakini ashukuriwe Mungu wa majira. Furaha, aliye na furaha piga kelele, aseme amina kwa Yesu aliye hai. Ilikuwa swala la muda tu, swala la wakati tu, swala la nyakati tu. Akijaribu kutufuatia atamalizwa kwenye ile uwanja wa vita, kwenye hiyo bahari, na hiyo ndio
Karabashanda rabakulia.
Naomba nisome mstari wa mwisho. Haya ni matamshi ya kinabii kama baba. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 65. Isaya 65 kuanzia mstari wa 18. 65:18. Na upenda mstari huu. Kuanzia mstari wa 17. Isaya sura ya 65:17. Maandiko yanasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, naumba NGEKE mpya na VICC mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa.
Sijui kama mtu anaelewa anachokisoma.
Na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. 18.
My God.
Lakini furahini.
Hakuna aliyefurahi.
Ni mzee Tito tu ndo anaelewa. Lakini furahini mkashangilie daima, kwa maana tazama, naumba VICC mpya, uwe shangwe. Ninaongea na watu wanaelewa.
Amen.
Labda nirudie. Lakini furahini kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitafurahia, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena. Hivi naongea na wanawake na wanaume kwenye nyumba hii. Mbona unashangaa hujaelewa? Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya maombolezo. Aliyekombolewa sema amina kwa Yesu aliye hai. Aliye na furaha sema amina kwa Yesu aliye hai. Hakuna kilio tena, hakuna maombolezo tena. Anayenielewa sema amina yako tena katika jina la Yesu aliye hai. Iwe kwenye familia yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye mifugo yako, iwe kwenye kilimo chako, iwe kwenye huduma yako, iwe kwenye kanisa lako, sauti ya kilio na maombolezo haitasikiwa.
Ningelikuwa kule wangesema amina.
Nasema mnakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakufa kabla ya wakati wako. Ninakataa kufa.
Mapema kabla ya umri wako katika jina la Yesu aliye hai. Hatakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa kuna mtoto na mzee asiyetimiza nini? Siku zake. Kama kwa maana mtoto atakufa dhambi, mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Ndio maana nimewaambia binti zangu na vijana wangu, acheni dhambi. Maana ukitenda dhambi unalaaniwa, lakini ukimpenda Yesu unabarikiwa. Mimi ningelikuwa Ngyeke ningesema hapa tutabanana mpaka kieleweke. Sikia 21. Nao watajenga nyumba. Nendeni mkajenge nyumba kwa jina la Yesu aliye hai. Msipange. Nao watajenga nyumba, mpunga na kula matunda yake. Utapanda kokoa na kula matunda yako. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Yaani kama kuna watu wanasema tukijenga ngoja afe, hafi mtu hapa. Ni neno hilo. Hamtajenga akakaa mtu mwingine. Nenda kajenge na ukakae na familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kufa. Jamani, wangapi wanaliamini neno la Bwana? Unaliamini neno la Kristo? Hautajenga kakaa mtu mwingine. Nyumba utakayojenga utakaa na familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliyechukua mume wako ile kahaba akashughulikiwe katika jina la Yesu aliye hai, ili Yesu asimame upande wako. Makahaba wote katika mji ambako unaishi, waliokamata familia yako, unaishi na watoto kwa shida, wewe unasomesha kwa shida, kahaba na kula, tunamshughulikia kwa jina la Yesu. Kama hataki kuokoka, Yesu amshughulikie. Watajenga, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Kabla ya wakati, katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama mume wako ameenda huko akapata ugonjwa, wewe usiogope, hautapata huo ugonjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu kutetee, damu ya Yesu ifute, hautakufa kabla ya wakati. Iko mtu naongea naye nielewa? Kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa miaka siku nyingi. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu. Maana yani ukiona ni piu, hawatazaa kwa tabu. Yaani ningelikuwa mwanamke mimi ningeitika amina kubwa hapa. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto pamoja nao. Kwa nini haya? Ni kwa sababu wewe ni uzao mteule wa Bwana uliyebarikiwa na Bwana, na kwa sababu umebarikiwa na Bwana, na uzao wako umebarikiwa na watoto wako wamebarikiwa. Amina kwa Yesu umebarikiwa. Mtu mmoja aseme amina. Hivi mnaelewa haya maandiko? Mnaelewa kweli? Mnaelewa? Ni maneno ya kinabii kwa kanisa la VICC.
Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu. Kwa nini hawatazaa kwa tabu na kujitabisha kwa kazi bure? Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao.
Na wakiwa katika kunena nitasikia.
Ha. Sasa mwisho nimeipenda, inasema sasa baada ya Mungu ameiondoa aibu, baada ya Mungu ametubarikia.
Sasa wale adui zako Mungu anafanya nini sasa? Sikiliza, mbwa mwitu na mwanakondoo
watalisha pamoja,
na simba watakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Mtakatifu wa VICC, asema Bwana wa majeshi.
Nini kinaongelewa hapa? Wala wakati hakuna ugomvi tena. Bwana ametengeneza njia pasipo na njia, tayari amefanya tayari. Kwa mimi wacha waendelee, lakini nangojea muda unafika, mbwa mwitu na kondoo watalishwa pamoja. Walio kinyume na sisi tutakaa pamoja wakati huo, tukisema Yesu ni Bwana na ametenda kwa ajabu. Amenielewa? Sema amina. Maana wakati huo tena hawawezi tena, wamejaribu wameshindwa, wanajaribu kanisa linasimama, wanajaribu kanisa linaongezeka, wanajaribu. Tuseme Yesu ni Bwana, na iwe kwenu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe kwenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hitaji kuongea mengi, ni swala la muda. Majira yako yamefika, wakati wako umefika. Hujanielewa? Majira yako yamefika, wakati wako umefika. Leo ni majira yako, leo ni muda wako, leo ni majira yako wa aibu yako kuviringishwa. Wewe VICC, leo ni majira yako wa aibu kuviringishwa. VICC, leo ni majira yako ya majira haya
Bwana kutengeneza nchi.
Hii ni kazi ya Mungu na hakuna atakayeharibu. Itasimama, itasimama. Ninawaona watu wakitoka mashariki, ninawaona watu wakitoka magharibi, ninawaona watu wakitoka kusini, ninawaona watu wakitoka kaskazini, na wanakuja mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai, na hakuna atakayewazuia tena njia katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kuzuiliwa tena. Waje kwa jina la Yesu aliye hai, waje kaskazini, waje mashariki, waje magharibi, waje kusini, asema Bwana wa majeshi. Na mtu mmoja aseme amen.
Hapo hapo
Natamka maneno ya kinabii. Maadamu umekanyaga kwenye nyumba hii, maadamu umekanyaga kwenye nyumba hii, kama nabii wa Bwana niliyesimama kwa zamu, hakuna aibu tena katika jina la Yesu. Kama nilivyosimama kwenye madhabahu ya VICC kama nabii wa Bwana mchana wa leo, mateso iliyokuwa nayo yanaviringishwa katika jina la Yesu. Kama nabii wa Bwana nimesimama kwenye madhabahu hii, wale maadui waliokuwa na waona, waliokuwa wakiwafuatieni, hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Kama nabii wa Bwana Naliona jiwe likiviringishwa. Naona aibu ikiviringishwa, aibu ya mateso iliyokuwa nayo.
Fumba macho, ingia pamoja na mimi katika roho.
Kila aibu iliyokuwa juu yako, kila mateso yaliyokuwa juu yako, kila magonjwa yaliyokuwa juu yako, wewe HIV uliye ndani ya mwanamke huyu, uliye ndani ya mwanaume huyu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mwili huo sio hekalu lako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Out in the name of Jesus. Kansa, kansa, pumu, vidonda vya unayo, nasimama kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu. Ya magonjwa kwenye familia yako, kila aina ya magonjwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka hivi, nasema yanaondoka tayari. Huwezi kunyamaza kama unanielewa. Yako, roho ya magonjwa kwenye ndoa yako, roho ya magonjwa kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai, nasema ondoka, moto wa Yesu Kristo. Roho ya utasa, roho ya kutokuolewa iliyopo kwenye familia yenu, iliyopo kwenye mazingira yenu, roho ya uchawi aliyokuwa nayo mama yako, aliyokuwa nayo bibi yako, aliyokuwa nayo babu yako, ondoka kwa jina la Yesu. Nasema inaondoka. Inua mkono tu hapo hapo kama umekaa vyovyote, wala sio mpaka usimame. Leo nasema hivi, hata ukiwa nyuma, ile roho ya kutokuolewa ambayo imesimamisha uendelee kuzalia nyumbani, ile roho ya kutokutulia kwenye ndoa, hakuna kinachobakia leo. Kila aibu iliyokuwa ndani yako, aibu hiyo naiviringisha, ile aibu, ile aibu, ile aibu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie kuna aibu inaviringishwa tayari. Kuna aibu inaviringishwa ipo. Aibu inaviringishwa tayari. Aibu inaviringishwa tayari. Aibu ya mume wako kutokuokoka inaviringishwa na Bwana. Wataongea na Bwana. Wewe jieleze, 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 jieleze. Usikae kimya, kuna vitu tayari. Jieleze, jieleze. Acha machozi yakutoke. Acha machozi yakutoke mwanangu. Acha jasho ikutoke. Tayari kuna vitu ya magonjwa kwa ajili ya mama yako, aibu ya magonjwa kwa ajili ya maisha yenu imetosha. Na kushangaa usiomba. Mwambie Bwana usikae kimya. Kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vina. Hey! Hey! Ndio, ndio, ndio Roho Mtakatifu. Ndio, ndio, ndio Roho Mtakatifu. Asante rafiki yangu. Wamekuletea majibu yako. Yapokea hayo majibu. Wamekuletea majibu. Anakusikia mwanangu. Yesu anakusikia. Yuko karibu na wewe. Amesema kabla tujaomba, kabla ya kunena, amekwisha kusikia. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Yesu anawewe. Acha machozi yakutoke. Yesu anakusikia. Omba mpaka Bwana amsikie. Kwa muda mrefu nimechezewa. Mimi nafaa kuwa mke wa mtu, ninafaa kukaa kwenye nyumba, ninafaa kukaa kwenye ndoa. Ndio nayaomba. Bwana anakusikia, najisikia vizuri. Kadri unavyoomba ndivyo ambavyo anaachilia. Oh! Karabasandara. Watu mnapokea miujiza yenu. Nasema kuna watu mnapokea miujiza yenu. Hii ndio Pentekoste.
Sasa hii ndio Assemblies za Bwana, watu wamejiachia mbele za Bwana. Ni miaka 13 ni miaka 13 ya moto wa uamsho, ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Usikae kimya, wazee wangu ombeni, wazee ombeni, viongozi ombeni, Wakristo. Unasema mimi nataka kuokoka, bado nafasi iko hapa, unaweza ukasogea hapa, ipo nafasi kwa Yesu. Wengine msikae kimya, acha kushangaa, nataka muendelee kuomba. Nimesema nitaombea watu wote, nguvu za Roho Mtakatifu tu.
Yes.
Inueni mikono wanangu, inueni mikono mliosogea hapa. Mahali hapa ni mahali pazuri mno.
Oh, yes.
Nikuombe rafiki yangu na wenzako, napomaliza tu nichukue muda.
Majina yote mmechukua. Hata kama mlichukua, tunachukua leo.
Na wanakuja kuokoka kwa machozi, wanamtaka Bwana, wataki kitu kingine, wanasema imetosha, wanasema aibu ime.
Hallelujah. Yes. Yes.
Narudia tena, kanisa msikae kimya.
Oh.
Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, endeleeni kuomba.
Yes. Baba.
Inueni mkono wanangu,
Come on, Lord Jesus. Father. Father.
inueni mkono wanangu. Sogeza maiki moja. Inueni mikono mwanangu, semeni maneno haya. Sema, e Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Kuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha Andika jina langu kwenye kitabu cha Katika jina.
Kuanzia leo nimeamua kuokoka na nitaambatana na watu waliokoka kwenye nyumba ya VICC ili niukulie wokovu.
Kuanzia nimeamua watu walio kwenye nyumba ya bibi ili ukulie.
Ee Yesu, nisaidie, bila wewe siwezi.
Saidie.
Niponye Yesu, niguse Yesu, nisaidie Yesu, aibu iondoke, imetosha, imetosha, imetosha.
Niponye Yesu.
Ninaikataa aibu ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Endelea kuomba, usikae kimya bwana. Nataka kanisa zima tuendelee kuomba. Nataka kanisa muendelee kuomba, hata kama nimeokoka, endeleeni kuomba. Kuna vitu Mungu anafanya hapa. Wazee wa kanisa na watumishi, tunaenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. Leo ni siku yao.
Yes, Lord.
Endelea kuomba. Ni furaha mbinguni kwa ajili ya watu hawa. Ni furaha mbinguni. Fumba macho yako, nataka niombe kwa ajili yako. Omba, anza kuomba.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus, for your
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
for your grace. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia maisha yake. Wasaidie wako wapi viongozi, viongozi wa kina mama wako wapi?
Yes, asante Asante kwa ajili ya mtu huyu.
Sogea.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Viongozi wote wa vijana, wa kina mama, wa baba, sogea hapa kwenye huduma. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu.
Haya nguvu za giza, haya nguvu za giza, achia.
Iko inayokupa nguvu zote kwa jina la Yesu.
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka.
Kila nguvu iliyofunga kwa jina la Yesu aliye hai.
Saidia kubeba. Beba, beba.
Kuanzia sasa iko neema tena
Ni vizuri na nguo. Beba, peleka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mliokoka vizuri mtamsaidia.
Iko nguvu inayotembea, inayotembea kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
inayoponya Jina la Yesu aliye hai.
Tito,
Ewe adui, unanyang'anya umiliki sasa. Tangu leo umiliki ni wa Kristo Yesu, ni umiliki wa Yesu. Kila nguvu yote iliyomiliki hapo mwanzo inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
haya mambo njoo hapa tufanye kazi. Hii ndio ya muhimu kuliko Nikishamwomba andika jina. Jina leo. Endelea kwamba
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, ile nguvu kwa jina la Yesu, naita nguvu, naita uwezo na mamlaka
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
naita nguvu,
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
tembea ndani yake,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
tembea ndani yake,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
tembea ndani yake,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa jina
Haya, kwa jina la Yesu. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ule ugonjwa unaondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila matamko ya giza katika ulimwengu wa roho na wa mwili, jina la Yesu aliye hai, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa kwa jina la Yesu,
Moto wa Moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kinachia, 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 kinachia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, achia mwili wake. Achia, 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 achia. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Achia, achia, achia. Haya, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, pokea uzima wako.
Funguka. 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 Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Funguka haraka.
Pokea uzima.
Funguka haraka, funguka haraka.
Pokea uzima.
Funguka haraka, funguka.
Kabisa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Tangu sasa Yesu akurejeshe afya yako irejae kwa jina la Yesu, irejae kwa jina la Yesu, irejae kwa jina la Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anatakasa, Yesu anaokoa, Yesu anatakasa kwa jina la Yesu. Unatakasa Yesu, unatakasa Yesu.
Aondoka, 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 haraka kwa jina la Yesu Kristo, haraka, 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 moto wa Yesu Kristo, aondoka, ondoka, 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 mwachie, ondoka, mwachie, ondoka, mwachie, ondoka, moto wa Yesu.
Jina la Yesu, kila hali, kila nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Moto wa Yesu.
kwa jina la Yesu.
Wewe nimesema ondoka, mwachie, nimesema mwachie, nimesema mwachie, nimesema mwachie. Peleka, peleka, ndio kemea. Kuna nguvu ya
Kila nguvu za giza leo, neema ya Bwana
Hayavunjika na aibu iondoke.
Katika jina la Yesu,
Vunjika na aibu iondoke.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Vunjika na aibu iondoke.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto wa Yesu.
Yesu asante. Anza naye sasa maisha mapya ya utukufu na nguvu itokayo kwako katika jina la Yesu aliye hai, kwa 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 jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ayafunguka.
By the power of the Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Unahamisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Maisha
Unahamisha sasa, unahamisha sasa katika jina la Yesu aliye hai.
Funguka kwa jina la Yesu. Anza kuondoka, anza kuondoka. Moto wa Yesu.
Jina la Yesu.
Leo ni mwisho, ni mwisho, mizimu, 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 mizimu.
Chomoka mizimu ya magonjwa, na mateso,
Na kwa hiyo mizimu, mizimu nimeona mizimu nimeona, mizimu nimeona, mizimu nimeona, mizimu nimeona, mizimu nimeona, mizimu nimeona.
sasa, Ondoka, ondoka,
Aya, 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 aya,
chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Mwaka leo, mwaka leo, mwaka leo, mwaka leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama chia, kama chia, kama chia, kama chia, kama chia, kama chia, kama chia,
Saidia, saidia, saidia. Haraka, Kwa jina la Yesu Kristo. Aya, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, achia, achia na leo. Machaka, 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 machaka. Moto wa Yesu. Mwachie,
Katika jina la Yesu aliye hai.
mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie.
Utakaso. Inayofungua tangu sasa.
Moto
Sasa inafungua katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu
Yako. Neema ya Kristo neema ya Yesu akutendee kwa jina la Yesu.
Yesu, jina la Yesu. Yaliyofungamana na wewe yanaondoka, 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 yanaondoka. Jina la Yesu hai. Mafungamano yaliyofungamana na wewe tangu leo yanaondoka, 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 yanaondoka. Iko connection, iko connection, iko connection, iko connection, iko connection, iko connection. Yesu yanaondoka, yanaondoka,
Wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini,
wewe chini, wewe chini, yanaondoka yote, yanaondoka yote, yanaondoka yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai.
wewe chini,
Unapokea, ya Bwana, mamlaka ya Bwana ndani yako jina la Yesu.
unaondoka leo unaondoka leo ondoka katika Yesu. Aya, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Funguka,
Funguka.
Wakati huo kumbe kuja na bahasha, isikieni hizo bahasha zetu.
Katika
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, Moto wa Yesu, Toka,
Katika jina la Yesu, ni mwisho. Ni mwisho. Ni mwisho. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, funguka kwa jina la Yesu.
Hizo zinakuachia, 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 zinakuachia leo, moto wa Yesu, achia Yesu, achia toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia tangu sasa kwa jina la Yesu, Mungu achia
ndani, uliye moto wa Yesu, Jina la Yesu,
sasa, katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Aya, mwachie, mwachie leo, haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Moja, nasema mwachie haraka, nasema mwachie haraka, nasema mwachie haraka. Fire, mwachie, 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 haraka, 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 haraka,
Kila matamko waliotamka juu yako sasa, waliokufunga hao wanaondoka, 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 hawatabaki, hawatabaki.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
Aya, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, moto wa Yesu nao, moto wa Yesu nao, moto wa Yesu nao, moto wa Yesu nao. Aya, funguka,
Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea,
haraka, haraka, achilia, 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 achilia.
Mizimu inapigwa, inapigwa, moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, inapigwa sasa, inapigwa sasa, kwa moto, moto, kwa moto, kwa moto, inashusha kila ngome, nashusha kila ngome, ondoka, hawatabaki tena.
Moto wa Yesu Moto wa Yesu Aya, kila nguvu ya giza Aya, kila nguvu ya giza Aya, kila nguvu ya giza, aya, kila nguvu ya giza, Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, Aya, toka, weduka, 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 weduka haraka, huwezi kukaa, huwezi kukaa, weduka, moto wa Yesu, toka, toka, toka.
Fire, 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 moto, moto, wa jina la Yesu, moto, Kwa jina la Yesu, waliokufunga kwa muda mrefu binti, wanakuachia leo, wanakuachia leo.
Kwa jina la Yesu,
Yesu anapoingia ni utawala wenye nguvu, ni utawala mpya, ni utawala wenye nguvu. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uganga wala uchawi. Macho funguka haraka, hao kwa jina la Yesu, sio miliki wako,
Hiyo aibu,
sio miliki tena kwa miliki wako,
aibu, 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 aibu,
haraka, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa Yesu, achilia kwa Yesu. Tangu sasa ninakuamuru, achia.
Aibu, aibu, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, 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 ondoka.
By the power of the Holy Ghost.
Moto wa
Achia tangu sasa, achia tangu leo, inatosha kwa jina la Yesu aliye hai.
Funguka, funguka, funguka.
Ninafukuza kila roho kwa jina la Yesu, Makazi ya kipepo.
Jina la Yesu.